Oparanya amesema wanaimani kuwa mahakama ya kilele itabatilisha uamuzi wa tume ya IEBC wa kumtangaza William Ruto kuwa rais mteule.
Oparanya amesema kwamba kulikuwa na dosari nyingi wakati wa kujumulisha kura kwa ama matokeo ya uchaguzi.
Na Oparanya sasa ameweka wazi kuwa mrengo wa Azimio utakuwa ukielekea mahakamani kesho kuwasilisha kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi.
Oparanya amesema kinara wa Azimio alimshinda Ruto kwa zaidi ya kura milioni 1.
Naambia IEBC, sisi watu wa Kakamega tunataka uchaguzi tarehe 23 mwezi August vile ilikuwa imepangwa, na tumeenda kotini kulazimisha hao wafanye uchaguzi wa gavana hapa Kakamega. Na pia kule juu, wakati sisi tulikuwa tunatafuta kura, wengi walikuwa kazi yao ni kupanga vile wataiba kura, na nimesikia yale imefanyika. Kwa hivyo kesho, vile mmeambiwa, tunaenda kotini. Mimi nitakuwa kule kesho kusindikiza wale wanaenda kotini kuona ya kwamba haki inafanyika, na tumefanya hesabu, tulipata kura milioni 1 zaidi kulingana na zile ambazo zilitolewa. So mukae muwe watulivu, tungojee uamuzi wa mahakama.